Sasa ninayo heshima mababa askofu na baba katibu wa TEC, lakini pia mababa wakurugenzi mlioko hapa. Ninayo heshima ya kumkaribisha Dr. Martin Chegere kwa ajili ya kufanya wasilisho la mada inayohusiana na ujasiriamali. Yeye atakuja kutufundisha uwe jasiri kwenye mali zako. Si iko sawa sawa eh? Apiga makofi mengi kwa ajili yake.
No problem.
Ukimtazama dokta kama makofi hata kwa mengi manake mtamparalyze, mtafanya aanze kuwa dhaifu akose nguvu. Hebu ongeza makofi mengi na vigelegele tafadhali. Dokta, makofi haya yanaashiria kwamba unaweza ukawafundisha elimu ambayo itafanya wawe jasiri kwenye mali zao. Karibu sana.
Asante. Waheshimiwa maaskofu, Baba Henry Mchamungu pamoja na Stefano Musomba, waheshimiwa mapadri, viongozi wa halmashauri ya walei pamoja na ndugu wa Kristo wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nina heshima kusimama hapa mbele yenu kuweza kutoa mada ambayo nilipewa jina la kuinua vipato kwa ustawi binafsi na wa familia. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Martin Chegere, natokea parokia ya Chuo Kikuu. Mimi pia ni mwalimu wa Chuo Kikuu, nipo idara ya uchumi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Napenda kuwashukuru watangulizi wangu kwa sababu kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimepanga kuongelea mada hii, wamenipa msingi wa kutosha wa kuweza kuwasilisha kile ambacho nilitamani kukiwasilisha kwenu siku hii ya leo. Najua mara nyingi tumekuwa tunaongelea mambo ya ujasiriamali au kwa upana wake jinsi ya kuongeza kipato cha mtu binafsi au cha familia. Lakini basi leo kwa namna ya kipekee tutajaribu kuangalia somo hilo hilo, lakini kwa namna nyingine au kwa approach ambayo kidogo ni tofauti. Kwa kuzingatia muda nitaigawa mada hii katika sehemu nne. Ya kwanza nitaangalia kuinua kipato kama jukumu la kila mmoja kwa ujumla na si jukumu la mtu mmoja mmoja au familia moja. Katika sehemu ya pili tutaangalia jinsi ya kuinua kipato kupitia biashara, kwa sababu hiyo ni njia mojawapo ambayo inatusaidia kuinua vipato vyetu. Na sehemu ya tatu itaangalia upande mwingine ambao ni upande wa ajira. Na nitamalizia kwa kuangalia kuhusu jinsi ya kupanga matumizi pamoja na kuweka akiba. Tuanze na sehemu ya kwanza, kama nilivyosema, kuinua kipato kama jukumu ambalo linamhusu kila mmoja wetu. Tunatambua kwamba katika mazingira mengi, na kama ambavyo watangulizi wangu wametokea kusema, sisi binadamu tumeumbwa kwa ajili ya kushirikiana. Kushirikiana katika kufanya maamuzi, lakini vile vile pia katika kutekeleza maamuzi na mipango ambayo tumejiwekea. Hivyo basi tunapozungumzia kuinua kipato, tunaangalia wajibu ambao kila mmoja anao katika kufanikisha vipato hivi ama vya binafsi au vya familia viweze kuinuka. Na hii maana yake ni kwamba basi hatuizungumzii mada hii kwa kumwangalia tu labda yule mtu ambaye hana kipato kabisa au ana kipato cha chini. Mada hii inatuhusu wote kwa sababu kila mmoja ana sehemu ambayo kwake ni ya msingi na ya muhimu katika kuhusika. Na nitaihusisha sana na maamuzi ambayo ametokea kusema hapa Father Kitima. Katika taaluma ya uchumi huwa tunasema kwamba katika kipato chochote ni lazima kuwe kuna matumizi. Yaani ni kwamba kuna mzunguko wa hivi vitu viwili. Hauwezi kuwa na kipato kama mtu mmoja hatatumia. Kwa hiyo ni lazima mtu fulani ama anunue huduma au anunue bidhaa kutoka kwa mtu fulani ili huyo mtu aweze kupata kipato. Na ndipo hapo tunapoona jukumu la kila mmoja wetu linapoingia. Natamani tufikirie tu au tuchukulie mifano michache ambayo wakati mwingine huwa tunakutana nayo katika maisha yetu. Nadhani wengi wetu tumeshawahi kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Tuchukulie ruti moja maarufu sana, ruti ya Arusha Moshi kuja Dar. Ukitokea Arusha pale ukapita njia panda ya Himo, unakutana na akina mama pale wanauza vitu.
Alafu unashuka tena utakutana na wengine wako maeneo ya Segera, utakutana nao wengine Chalinze, mpaka unafika Dar. Hawa watu wanahangaika kutafuta kipato chao, wanataka wainue kipato chao. Kwa hiyo wanaweka pale inputs zao, wanaweka nguvu, wanaweka juhudi zao katika kuleta ile bidhaa au huduma ambayo wewe unakutana nayo njiani. Tujiulize, mara nyingi tukifika maeneo haya huwa tunafanya nini? Mara nyingi huwa tunajikuta unakutana na mama yuko pale njia panda ya Imo anakuuzia maparachichi, anakuambia shilingi 500, unatamani umshushe umuuzie kwa shilingi 200, akuuzie kwa shilingi 200. Lakini hapo hapo unasema unamuombea ili kipato chake kikue. Sasa hapa tunakuza kipato chake au tunakishusha? Unashuka chini unafika Segera unakuta kuna machungwa pale mazuri kabisa yamefungwa. Unamwambia yule bwana, hebu kwanza nimenyee mawili niyaonje, na hayo hutaki kulipia. Alafu baadaye anakuambia hiki kimfuko chote nakuuzia shilingi 2000, na unajua kabisa Dar es Salaam ungenunua kwa shilingi 5000, ila unataka kuuzia shilingi 1000. Na hivyo hivyo unaenda na safari yako, kama ulienda na usafiri binafsi, kituo cha kwanza ukifika Dar es Salaam pengine kinakuwa pale Mlimani City. Unanunua bia moja kwa shilingi 5000 na wakati pale Migombani inauzwa shilingi 1500. Tuone wajibu wetu jinsi ambavyo inatakiwa katika kukuza uchumi, katika kukuza kipato. Tuna wajibu kama watu ambao ama tunazalisha bidhaa na huduma au tunainunua hiyo bidhaa au huduma. Manake ni kwamba wewe ambaye inatakiwa uzalishe ni lazima uweke juhudi. Uweke juhudi na maarifa katika kuzalisha. Na wewe ambaye unanunua utende kwa haki, manake uinunue na ukiwa na mawazo na kutafakari yule ambaye ameweka juhudi na nguvu zake katika kukizalisha hicho. Naomba tuongozwe na neno kutoka Injili ya Mathayo sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Ni kipande kirefu sitakisoma, lakini nitajaribu kudokoa dokoa baadhi ya mambo ambayo yapo katika kipande hicho. Pale tunasikia mfano mmoja ambao Yesu aliutoa. Alikuwa anaufananisha ufalme wa mbinguni na bwana mmoja ambaye alikuwa na shamba lake. Inaanza kwa kusema kwamba alitoka saa 12 asubuhi kwenda kutafuta watu wa kufanya kazi kwenye shamba lake. Na wanasema akakubaliana nao ujira wao na akawapeleka katika shamba lake la mizabibu wakafanye kazi. Alienda kuwatafuta saa 12 asubuhi. Tujifunze, ili tuweze kuinua kipato ni lazima tufanye kazi. Tuliambiwa hapa jinsi ya uvivu wetu ambao tulikuwa nayo katika watangulizi wengi ambao wamesema huyu mwenye shamba anaamka saa 12 asubuhi ameanza kazi. Anaenda anakubaliana ujira na hawa watu ili awalipe kwa haki. Baadaye saa 3 akatoka tena akaenda akawakuta wengine pale sokoni bado wamesimama hawana kazi yoyote. Akawachukua nao akawaambia waende kwenye shamba lake. Hawa hakunegotiate nao ujira. Ukisoma vizuri hawajasema kwamba alizungumza nao ujira. Akawaambia nendeni, nitawapeni iliyo haki yenu. Akafanya hivyo hivyo saa 6, akafanya hivyo hivyo saa 9 na akafanya hivyo hivyo saa 11 jioni. Mwisho wa kazi pale kwa jinsi ambavyo ukisoma ni saa 12. Hawa wa mwishoni akawaambia, mbona mmekaa tu hapa sokoni? Anajaribu kuangalia ni kwa sababu gani wamekaa wana kazi. Wakasema hakuna mtu ambaye ametuajiri. Akamwambia basi na nyie nendeni, nitawapeni na nyie haki yenu. Baadaye alivyokuja tunaijua haki ilivyotendeka. Alimlipa kila mmoja dinari 1. Alichokifanya huyu mtu ni kuangalia zaidi tu ya ujira. Aliangalia sababu na maana ya kutenda haki kwa watu hao ambao siku nzima wengine wao walikaa kusubiri kutafuta nafasi ya kupata kipato, lakini hawakupata chochote. Lakini bado kwa kutambua nafasi yao na kwamba watu hawa tayari moyoni walikuwa wameshajitoa kwamba wafanye kazi, akawapa nafasi na akawapa haki. Hakuwapa ujira tu, aliwapa haki, akawalipa sawa sawa na wengine. Basi tutambue Kwamba tunapozungumzia mada kama hii ya kukuza kipato, tuna wajibu ambao kila mmoja wetu anao. Wajibu wa kutenda haki, wajibu wa kuzingatia kwamba ili kipato cha mwingine kiweze kupatikana ni lazima mwingine atumie, na ili aweze kutumia haimaanishi tu uishie kutumia kwa kadiri ambavyo pengine mmekubaliana. Wakati mwingine inabidi uende zaidi ya hapo kuangalia, je, huyu ambaye ninakitumia hiki kutoka kwake, naomba huduma, naomba bidhaa kutoka kwake, je, namtendea haki? Hapo tunazungumzia tu labda kwenye upande wa biashara katika kununua bidhaa, lakini hata sisi wenyewe vile pia wakati mwingine tunajikuta katika mazingira ambayo sisi wenyewe pia ni waajiri, ni watu ambao tunatakiwa tuwalipe watu ujira. Nitoe mfano mdogo na wa kawaida wa kila siku. Wafanyakazi wetu wa ndani kwa mfano, wengi wao wametoka katika familia ambazo labda ni maskini sana, au inawezekana ni ndugu yako ambaye anajaribu kukuza kipato cha familia yake na yeye angalau familia yake itoke, familia yake nayo ipate maokoto fulani. Je, tunawalipa kwa haki? Tunazingatia utu wao wa kujitoa kuja kutusaidia hizo kazi? Lakini vile vile pia tunafikiria zaidi tu ya haki ya kuwalipa wao ujira kwa kuzingatia kwamba actually wana mahitaji zaidi ya hapo, pengine katika familia zao. Au tunajikuta katika nafasi ambapo kwa mfano tu ameshindwa kufanya kazi, basi unamwambia ondoka. Hapo hatujaenda katika kuzungumzia mambo pengine ya haki za msingi ambazo mtu anakuwa nazo. Naamini Father Kitima angeweza kuongelea hapa kisheria. Kwa mfano, umemchukua mtu kama wewe, unampa haki kwa mfano ya kwenda likizo ambayo ina malipo, haki ya kutambua kwamba akiumwa inatakiwa apewe nafasi ya kupumzika na mambo mengine kadha wa kadha. Basi kutoka hapo naomba tuingie katika sehemu yetu ya pili ambayo tunazungumzia kuinua kipato kupitia biashara. Sitazungumzia sana jinsi ya kuanzisha biashara kwa sababu najua tumekuwa na warsha hii miaka mingi iliyopita, 6 sasa. Na mara nyingi sana tumekuwa tunazungumzia jinsi ya kuanzisha biashara, na ninaamini wengi katika nafasi zetu mbalimbali pengine tumeshaanzisha biashara au tumewahi kuwa na mawazo ya kuanzisha biashara. Nataka leo tuangalie changamoto ambazo zinatukabili ama tukitaka kuanzisha biashara au pale ambapo tunakuwa tumezianzisha hizo biashara. Tujiulize tu maswali machache. Kwa nini mara nyingi tunapokuwa na mawazo ya biashara, hayo mawazo wakati mwingine yanakufa kabla hata hayajatendeka? Au kwa nini wakati mwingine tunaanzisha biashara lakini hazidumu? Au kwa nini tunaanzisha biashara lakini hazitupatii kile kipato ambacho tulitamani tukipate kutoka kwenye biashara hizo? Sasa kuna mambo mbalimbali ambayo tunakuwa nayo hapa ambayo wakati mwingine pengine ndio maana tufanya tunatamani kuanzisha biashara au tunaanzisha biashara lakini baada ya muda ama zinashindwa kuendelea kuishi au zinashindwa kutupatia kile kipato ambacho tulitamani au tulitegemea kukipata. Sababu ya kwanza ni ukosefu wa ujuzi wa biashara. Ujuzi wa biashara, kama ambavyo katika kazi nyingine yoyote ile, ili uweze kufanya kitu chochote ni lazima uwe na ujuzi wa hicho kitu. Namshukuru Baba Musomba wakati anatupa mahubiri yake leo, alitupa yeye mfano wa mwalimu. Akatuambia hivi, ili uwe na mwalimu mzuri lazima uwe na mambo matatu. Alisema cha kwanza uwe na hicho kipaji cha ualimu, usilazimishe kama wewe sio mwalimu. Sasa turudi kwenye biashara. Usilazimishe kufanya biashara kama una kipaji cha kufanya biashara. Akasema la pili, upate mtu wa kukufunza, akufundishe. Una kipaji sawa, lakini lazima uelewe kile kitu ambacho unakifanya. Basi hivyo hivyo hata kwenye biashara. Ni lazima tujifunze, tuwe na ujuzi wa kufanya biashara. Maanake biashara nayo ni kama taaluma nyingine, ni kama kazi nyingine. Na la tatu akasema ufanye mazoezi. Maanake ni kwamba hata ukiwa unafanya biashara ni lazima upate experience. Sasa nitajikita hapa kwenye hiki kipengele cha pili na cha tatu, kwamba upate mwalimu wa kukufundisha ujifunze, lakini vile vile pia uweze kufanya haya mazoezi, uweze kuwa na hiyo experience. Biashara nyingi pengine watu tunazianzisha bila kufahamu Zinatupeleka wapi au zinahitaji nini wakati tunazianzisha. Kwa sababu tu umemuona fulani amefungua pale genge lake na wewe unataka kwenda kufungua genge. Kwa sababu fulani sasa hivi amefungua hardware na wewe unataka ukafanya kitu hicho hicho. Na wakati huna skills, haufahamu biashara ile inahitaji nini. Au unamuona mwingine amesurvive sana, na katika mazingira ambayo tunayo kuna biashara nyingine zina survive kwa sababu tu zinaendeshwa katika namna ambayo si sahihi. Tungesema wote tuzifanye kwa usahihi, pengine hata zisinge survive. Kwa hiyo ni muhimu kwanza kuifahamu hiyo biashara. Na utaifahamuje? Ndio ambapo tumesema utajifunza kutoka kwa watu wengine. Kuna watu wengi sana ambao wamefanya biashara za aina mbalimbali. Unamwona fulani anafanya biashara hii, nenda kajifunze kutoka kwake. Tuachane tu na elimu hizi za darasani ambazo tunazo za kawaida. Jifunze kwa wale ambao pia wanafanya. La pili ni kwamba wewe mwenyewe pia ufanye mazoezi. Sasa hapa katika kufanya mazoezi, tunasema sasa utafanyaje mazoezi bila kufanya biashara? Mara nyingi sana, na hii nimeichunguza katika sehemu nyingi, lakini hata waandishi wengine pia wanasema hivyo. Watu wengi kabla hawajajitoa kwenda kufanya biashara fulani, na wanakushauri hivyo, nenda kaajiriwe kwanza ili ujifunze. Kama unatamani kuanzisha biashara hata kama tuseme ni ya hardware, nenda kwanza kaajiriwe na mtu wa hardware. Unataka ujifunze biashara ya kuuza sijui dawa, hebu kaa na mtu wa madawa, mwambie hata siku moja tu akupe ujifunze pale, ufundishe, haikugharimu chochote. Kwanza unamsaidia na unamsaidia, unafanya bure. Na ndio maana katika ajira za kawaida kunakuwa kuna vitu wanaviita internship. Internship maana yake jifunze kile kitu, kifahamu. Mimi baba yangu wakati ananifundisha kufanya kazi katika mazingira ya kawaida, nyumbani tulikuwa tunamuona baba yetu, kwa lugha ya sasa hivi tungesema ni baba mnoko. Kwa sababu yeye alikuwa nyumbani, kwa mfano anamleta fundi ili aweze kujenga labda ukuta. Baba anatukurupusha na sisi tulikuwa watoto wanne nyumbani. Anatuambia nendeni pale na nyie mkafanye hiyo kazi. Kwa hiyo beba tofali, changanya changanya zege lile pale, fanya hiki na hiki. Sasa tunasema mwisho wa siku baba akimaliza anamlipa yule fundi, sisi hatulipi. Tunaanza kuumia kidogo, tunasema ah, vipi? Lakini baadaye tumeshakuwa wakubwa sasa, anaanza kutuambia na kutufundisha, anatuambia hivyo, wakati mwingine nilikuwa nataka mzifanye zile kazi. Na wakati mwingine tulikuwa tunafanya naye, yani wakati yeye fundi anabeba tofali na yeye analibeba. Anakwambia nilitaka tujifunze wote ugumu wa ile kazi, ili tunapoamua kumlipa huyu mtu tujue ni kitu gani amekifanya. Wewe unaweza ukadhani kazi ya kufunga ili tenti hapa ni rahisi sana. Ukamwambia mtu hapo funga tu bwana, shilingi 20,000 imetosha. Sasa panda wewe hapo juu, ukifika tu pale juu unaomba ushushwe kabla hata hujafunga nati moja. Kwa hiyo unapokuwa unafanya mazoezi kama haya, unaelewa ni kwa kiasi gani kitu ambacho unataka kukifanya, kile kitu ambacho unataka kukiingia kinakuhitaji wewe ufanye. Lakini vile vile pia itufundishe kitu kingine tunapokuwa tunaanzisha hizi biashara, kwamba tunapoanza kufanya kitu fulani ni vizuri tukakianza taratibu. Nazungumzia hapa kwa sababu tuna kizazi chetu fulani, na mimi na experience nacho, kwa sababu katika umri wangu, ingawa sio mkubwa sana nilionao, lakini nakutana na vijana wenzangu, niwaite hivyo, ambaye anatamani kuanzisha kitu ambacho kwanza hajakistari, lakini anataka mtaji mkubwa sana. Anakwambia kaka, nataka nianzishe kitu fulani, naomba mtaji wa kama milioni 10 hivi. Unamwangalia, unasema hivi anaijua milioni 10? Unaona? Anatamani aanze ghafla sana. Tusome na kuelewa watu wengi sana ambao wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana walianza kidogo kidogo, na pengine hawakuanza hata kwa kuitafuta mitaji, walianza kwa kutumia mtaji wao wenyewe, yani yeye mwenyewe ndiye mtaji. Soma wakina Bill Gates, soma wakina Mark Zuckerberg, hawa matajiri wakubwa sana. Mark Zuckerberg mdogo sana. Walichoanza kutumia ni mtaji ambao walikuwa nao. Kwao ilikuwa ni akili zao na mawazo waliokuwa nayo. Wakayajenga taratibu, baadaye zimekuja kuwa biashara kubwa sana. Sitaki kuwazungumzia matajiri tulionao hapa Tanzania, lakini wengi ukisikia mifano yao walianza taratibu. Tuna shida hiyo wakati mwingine ya kutokutaka kujifunza na kufanya mazoezi. Tunatamani tu tufike mwisho.
Tunauona mwisho, tunatamani kwamba kwa sababu ni mzuri basi tufike hapo mapema. Lakini hapana, inatuhitaji kuchukua muda kujifunza. Na hii itatusaidia nini? Vitu viwili. Moja, itatusaidia kufanya uamuzi sahihi. Itakusaidia kufanya uamuzi sahihi wa kujua ni biashara gani wewe unaweza, biashara gani huwezi. Ukiongea na watu ambao wanamiliki baa wengi, watakwambia unamiliki baa angalau basi hata na wewe unakunywa bia moja au mbili. Sasa wewe hata bia unywi, unataka ukafungue baa. Na wakati wale wateja wako wanataka angalau siku moja mbili tatu uwe nao pale, unawanunulie na wao bia na wewe unywe moja. Maanake wanakuambia kwamba kama ukikaa na mtu ambaye hanywi bia, mtasema siri zenu, yeye atazishika zote. Si ndio eh? Lakini la pili, itatusaidia kuwa na mipango. Ukishaifahamu biashara vizuri na kile ambacho unakihitaji kuifanya hiyo biashara, utaweza kupanga mipango ya muda mfupi, ya muda wa kati na ya muda mrefu. Utajua ni jinsi gani ambavyo unahitaji kukua. Nirudi tena katika ule mfano wa mwanzoni kabisa ambao niliutoa, ambao tumeusoma kutoka katika Biblia, kitabu cha Mathayo ile sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Tunaweza tukajiuliza, hivi huyu mwenye shamba kwa nini kila baada ya masaa matatu alikuwa anatoka, anaenda sokoni, anarudi? Mimi sio mtaalamu sana wa maandiko, lakini basi kwa taaluma yangu ya kiuchumi naweza nikawaza mambo kadha. Moja, inawezekana alikuwa anaenda kutafuta masoko. Anaenda asubuhi, analisoma soko lilivyo, analeta bidhaa fulani, anaondoka. Akirudi ameondoka na wafanyakazi wengine. Hivyo hivyo. Lakini inawezekana hakutaka kuianza kazi yake asubuhi kwa pupa. Maana ni kwamba hakutaka aende akamchukue kila mmoja aliyeko pale sokoni ampeleke kwenye shamba lake. Akachukua kwanza wale ambao anaweza kuanza nao asubuhi. Alafu baadaye anarudi, anachukua wengine. Anaona kwamba kumbe naweza kuexpand tena, anachukua wengine, anachukua wengine mpaka mwishoni. Na baadaye anapata faida kubwa kiasi cha kwamba anaweza kumlipa kila mmoja ujira ule ule ambao alimlipa yule alianza asubuhi. Tunajifunza kwamba alienda taratibu na yeye. Na tunaambiwa kwamba mfano huu unafanana na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kumbe hata sisi tunapofanya hizi biashara zetu, hebu tujaribu kufikia na ufalme wa Mungu unafanyaje? Maana ndio mfano huu tulionao. Kuweka mipango ya muda mrefu na muda mfupi. Sasa suluhisho lake ni nini? Kama nilivyosema, tutafute hizo elimu. Na elimu kubwa ambayo tunahitaji, ambayo mada yangu ilikuwa condensed kusema hivyo, ni elimu ya ujasiriamali. Sasa mimi hapa leo sitoi elimu ya ujasiriamali kwa sababu siwezi kuimaliza. Na kama ninavyosema, ujasiriamali huu unatofautiana kwa kila aina ya biashara au shughuli ambayo unataka kuifanya. Kwa hiyo siwezi nikajisema leo mimi ni expert wa kufungua maduka au kufungua genge au kufanya kitu fulani. Ila ninachoomba na ninachofundisha katika mada hii ni kwamba twendeni tukajifunze haya kabla hatujaanza kuyaweka katika mikakati yetu. Jingine ambalo tunalihitaji ni kuweka vema taarifa za fedha. Biashara nyingi wakati mwingine zinakufa kwa sababu watu hawaweki taarifa za fedha. Mali bila daftari hupotea bila habari. Huo ni msemo wetu mzuri tu wa Kiswahili. Tuweke vitu katika kumbukumbu. Sio kazi kubwa sana. Ila wakati mwingine labda tunakuwa tuna kauvivu. Riski ya hii ni kwamba usipofanya hivyo unaanza kuchanganya fedha ambayo itakiwa iingie kwenye biashara na fedha ambayo inaingia katika matumizi binafsi. Unashindwa kutofautisha pato la uuzaji na faida. Unajua kuna mtu anakuambia mimi nauza kwa siku 200,000. 200,000 ni fedha ya mauzo, sio faida. Ni mpaka utoe yale matumizi yako yote ambayo umeyaweka hapo. Sasa kuna mtu mwingine inawezekana akawa anaona jinsi ambavyo anauza kila siku, anaona kwamba lile pato la uuzaji linaingia ni kubwa, alafu mwisho wa siku anakuja anashangaa kwamba anapata hasara. Anajiuliza kwa nini? Simple tu, umeshindwa kutofautisha kwamba hapa nina pato ambalo ni uuzaji na hapa nina faida. Au wakati mwingine unachukua kile kipato ambacho itakiwa kiingie kwenye biashara unakiweka katika matumizi ya binafsi. Jambo la tatu na la mwisho katika mada hii Ni upatikanaji wa mitaji. Upatikanaji wa mitaji ni changamoto. Lakini nimeanza kuzungumzia mtaji wa kwanza ni mtu mwenyewe. Ni maarifa ulionayo kuhusu aina na biashara ambayo unataka kuifanya. Sasa kwa nini kunakuwa na changamoto ya upatikanaji wa mitaji? Kwanza kabisa ni kwa sababu biashara nyingi ambazo wakati mwingine tunajaribu kuzifanya ni biashara ambazo tunaziita hatarishi, risk businesses. Sasa ukiwa na biashara ambayo ni hatarishi, matokeo yake ni kwamba anayekukopesha lazima akukopeshe kwa riba kubwa, kwa sababu hana uhakika kwamba utairudisha. Hii hata ikipotea basi aweze kupata kwa mwingine ambaye atafanikiwa. Na ni kweli sehemu zetu nyingi sana tumekuwa na hii mikopo ambayo tunaita kausha damu. Ni kwa sababu ya hivyo vihatarishi ambavyo tunakuwa navyo. Sasa haya mengine ambayo nimeyasema, ukiwa nayo na ukiyapanga vizuri, yanakusaidia wewe kuweza kupata mikopo katika sehemu ambazo riba si kubwa, kwa sababu vile vihatarishi vyako wewe, ile riskiness yako sio kubwa. Kwa sababu unafahamu unachokifanya, una mipango mizuri, unaweka taarifa zako za fedha. Kwa hata mtu mwingine ukija kumuoza unataka kutafuta mkopo kwa mfano, anaweza akakupatia kwa urahisi. Na mikopo tunajua vile pia wakati mwingine hata inatoka kwa ndugu. Tujiulize tu hata sisi wenyewe, anapokuja ndugu ambaye anakupa tu idea, hata umuelewe ametokea wapi, hajaipanga vizuri, wakati mwingine unamwambia sina hela hata ya kukupa. Unayo, lakini unajua hapa hela yangu inaenda kupotea. Ila akija yule ambaye unamuona kabisa amefanya mpango, amechanganua kile ambacho anataka kukifanya, unasema wewe chukua tena utanirudishia tu baadaye huko ukipata, maana huna hata wasiwasi. Unatamani hata wewe mwenyewe uwe mwekezaji katika ile kazi yake, kwa sababu unaona kwamba kuna potential, kuna uwezekano wa kuzalisha hicho kipato. Naomba niende katika sehemu ya tatu ya mada ambayo ni kuinua kipato kupitia ajira. Mara nyingi tunakuwa tunazizungumzia biashara, lakini tunasahau vile vile pia kwamba kuna ajira. Ni kweli tunazitafuta ajira na ajira zimekuwa chache. Lakini tunapozungumzia ujasiriamali na kwamba watu wataweza kuanzisha biashara mbalimbali, maanake tunamaanisha kwamba hata hao ambao watafungua biashara wataajiri baadhi ya watu. Kwa hiyo bado ajira ina sehemu kubwa sana ya muhimu katika kuinua vipato vyetu. Lakini nayo ina changamoto zake. Hazitofautiani sana na biashara kwa sababu zote hizi ni shughuli za kuinua kipato. Tuna shida ya watu kuajirika na tuna shida ya walioajiriwa kufikia malengo ya aliyewaajiri. Mimi natokea chuo kikuu na tunapata shida sana. Waajiri wengi sana wanatuambia siku hizi mnatuzalishia vijana wa ajabu, vijana hawana uwezo, vijana hawana ujuzi. Kwa hiyo tukiachana yote, kuwa na ujuzi na ufahamu mzuri wa taaluma yako ni kitu cha msingi. Na hapa naongea na vijana wengi ambao wako vyuoni, vijana wengi ambao wameshamaliza vyuo, na wale ambao wanategemea kwamba baadaye wataingia katika ajira. Tujifunze, process ni ile ile ambayo ameshatuambia tayari Mwashamu Askofu hapa. Sawa, una kipaji chako, jifunze. Sasa hivi tuna tatizo sana vyuoni. Wanafunzi wengi hawako serious sana na masomo. Hata failure rates zimeongezeka. Wanafunzi wengi hawafanyi vizuri katika masomo yao. Hawajibidishi. Lakini kwa wale ambao wanajibidisha, matokeo yake ni makubwa na unawaona kabisa. Huo ni ushuhuda ambao uko wazi, hata sihitaji kutoa mifano kwamba fulani na fulani na fulani. Wanafunzi ambao wanajibidisha wakapata ujuzi, wakapata taaluma ambayo wanaitafuta, inakuwa ni rahisi sana kupata kazi. Lakini kuna mambo mengine ambayo wakati mwingine anawafanya wale waliopo kazini pengine wasikae muda mrefu kwenye kazi au wakapoteza kazi. Uaminifu ni mojawapo, na hii ni challenge sana katika kizazi chetu, katika nchi yetu. Kuna watu wengi sana ambao wanapewa kazi wanakosa uaminifu. Kwa wale ambao wana biashara zao ndogo ndogo au kubwa na wameajiri watu, nadhani hili wanalo kiushuhuda na wanalifahamu. Na mkabidhi kijana shamba lako kule, unategemea kwamba atakamua vizuri maziwa yale auze akuletee kipato chako, unakuta amechanganya maji kwenye maziwa.
Wewe unakuja kugombana na wateja. Unamweka mtu kwenye duka lako, badala ya kuuza bidhaa ambazo umeweka kwenye duka, anauza bidhaa zake yeye mwenyewe. Uaminifu ni shida. Tunapokuwa na uaminifu, watu wakatuamini, tunakuwa na nafasi kubwa sana ya kuajirika na kuendelea kudumu katika ajira yetu. Mawasiliano. Mawasiliano ni jambo la msingi sana katika sehemu yoyote. Na hapa mawasiliano nayazungumzia katika nafasi ambapo watu watakuwa tayari ama kufikisha changamoto zao kwa mwajiri au kwa mtu yeyote ambaye wanaripoti kwake, lakini vile vile pia kupokea maelekezo ambayo unakuwa unapewa. Tuna changamoto hiyo ambayo wakati mwingine pia tunaizungumzia kwamba watu wanakuwa sio wasikivu. Mtu ukimwambia tu kidogo mara amekasirika. Na Gen Z siku hizi mpaka inajinyonga, inasema tuna stress na depression. Lakini kiukweli ni kwamba ni mawasiliano tu. Watu hawataki kukubali wakati mwingine kuambiwa kwamba hapo umekosea, akaona kweli nimekosea, ngoja nikajifunze. Hapa nimeambiwa kwamba nikamuone mkuu wangu ili niweze kuelekezwa kitu fulani, ngoja niende kwa wakati nijifunze. Na la nne na la mwisho katika upande wa ajira ni kuzingatia muda. Katika vitu vichache sana ambavyo mimi naamini tumepewa na Mungu na ni vya thamani ni muda. Kutumia muda vizuri, kwa sababu katika muda ndio space, ndio nafasi ambayo tunaweza kufanya maamuzi, kupanga, kutekeleza yale ambayo tunayafanya. Tukirudi katika lile somo ambalo tulilisoma, yule bwana wa shamba alivyoenda saa 11 aliwauliza wale vijana kwamba mbona mmekaa mpaka muda huu? Mbona mmekaa mpaka muda huu? Wakasema hakuna ambaye ametuajiri. Na vijana walikuwa wamekaa sokoni. Sawa eh? Pamoja na kwamba aliwaajiri na akawapa haki, lakini kuna jambo alikuwa anawaambia. Anawaambia kwamba nyie mmeona sehemu tu ya kutafuta ajira ni kukaa sokoni muda wote huo. Na wakati yeye kule kwake kumbe alikuwa anahitaji wafanyakazi. Maana ni kwamba huo muda wa saa 11 asingekuja, asingewaajiri. Tunaambiwa tujiongeze, si ndio eh? Tusikaekae kupoteza muda ili mradi tu tujitume. Sasa tuutumie muda vizuri. Utatusaidia katika kufanya uzalishaji, lakini vivyo pia utatusaidia katika kutimiza malengo ambayo tunayo. Kuna kitu ambacho kwa Kiingereza vivyo pia wanakiita procrastination. Procrastination ni kupoteza poteza muda kwa kufanya fanya vitu visivyokuwa na msingi. Niweke kwa maneno hayo. Kuahirisha jambo la msingi ukiwa unafanya jambo ambalo sio la msingi. Mimi ni mwanafunzi natakiwa kusoma. Badala ya kusoma naamua ngoja ni kwa wanafunzi wa shule ya msingi watakuwa wanaandika majina wanaopiga kelele darasani. Kwa mwanafunzi wa sekondari amejiongeza ongeza kidogo, atachukua kitabu chenye picha asome. Kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, kwa sababu wanaruhusiwa kukaa na simu, anaanza kuperuzi kwenye mitandao akijidanganya kwamba anasoma, kumbe asome. Hiyo yote inaitwa procrastination. Tunayo kwa kiasi kikubwa sana katika biashara zetu, lakini vile vile pia katika kazi zetu za ajira. Kuna wakati mwingi sana tunashindwa kutimiza malengo na majukumu ambayo tumepewa kwa sababu tunakuwa na hiyo procrastination, kuahirisha ahirisha, kufanya mambo yasiyokuwa ya msingi, ili mradi tu muda uende na ionekane tumefanya jambo. Sasa hivi vyote vinachangia vipato vyetu visikue. Kwa mtu ambaye amejiajiri mwenyewe, maanake ni kwamba unashindwa kutimiza malengo ya uzalishaji au utoaji huduma ambao ulikuwa nao. Kwa yule ambaye ameajiriwa, ni sababu mojawapo itakukuta wewe wenzako wanakuwa promoted, wewe umebaki pale pale, kwa sababu hakuna kitu ambacho unakizalisha kinachoonekana na kusema kwamba huyu kweli amestahili tumpromote au tumuongezee mshahara wake. Nije kwenye mada ya nne kwa ufupi kabisa kwa sababu ya muda, na hii inahusu kupanga matumizi pamoja na kujiwekea akiba. Nilianza kwa kusema kwamba katika taaluma ya uchumi kipato chochote kinaakisi matumizi ya mtu mwingine.
Sasa taaluma hiyo hiyo pia inatuambia pato lolote ni jumla ya matumizi na akiba. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukiwa unapata pato lako, fikiria hivyo vitu viwili. Ni kiasi gani nitaweka kama akiba, ni kiasi gani nitakipeleka katika matumizi yangu ya kawaida ya kila siku. Sasa ni katika akiba ndipo tunapoweza kufanya uwekezaji. Huwezi ukachukua matumizi yako ukafanya uwekezaji. Yaani umenunua chakula umekila kimeisha, au ni matumizi yameisha. Ila ukitaka kuwekeza maana lazima ujiwekee akiba. Sasa watu tunaambiwa kwamba hakuna mtu maskini kabisa asiyeweza kutoa chochote, na wala hakuna mtu ambaye ni tajiri sana kiasi cha kwamba hahitaji kitu chochote. Basi hivyo hivyo hata katika kufanya matumizi na kujiwekea akiba, hakuna mtu ambaye kabisa kipato chake tunasema kwamba ni kidogo sana ashindwe kujiwekea akiba, kwa sababu katika nafasi hiyo hiyo kuna mwingine ambaye ana kipato kidogo kuliko hata wewe, lakini bado na yeye anaishi. Nataka nilizungumzia hili na kulisisitiza kwa sababu ni katika akiba unaweza ukajijengea mtaji. Tumekuwa na migogoro ya kupata mitaji kama ambavyo nimesema, lakini kwa sababu wakati mwingine labda tunataka kwenda haraka sana, hatutaki kutengeneza mtaji kufuatana na jinsi ambavyo tunazalisha na kujiwekea akiba, ili basi inapofika kwamba tunahitaji labda kufanya kupata mkopo, iwe ni kwa sababu ya kitu ambacho ni kikubwa, well planned, ambacho sasa tunasema kwamba hiki nikienda kukichukulia mkopo kweli kitakuja kinizalishie kwa kiasi kikubwa sana. Lakini mambo mengine madogo madogo haya kwenda nayo, unaanza kujiwekea uwekezaji wewe mwenyewe kwa kutunza akiba yako. Sasa kuna baadhi ya wataalamu wa mambo ya biashara wanashauri kwamba akiba iwe ni kitu cha kwanza kabla ya matumizi. Kwa hivyo unapozalisha, anza kuweka akiba, alafu ndipo uanze kujipangia matumizi. Si ni kama tu vile ambavyo tunamtolea Mungu zaka 10% eh? Unaweza kuwa tunatolea unampa yake, alafu unabaki na kile kilichobaki unatumia. Na ndivyo hata serikali yetu inavyofanya. Inachukua kwanza kodi yake, alafu inakuachia kile kingine ukatumie. Tujaribu kujenga utamaduni kama hivyo kwa wale wote ambao wanafanya biashara au wanafanya ajira yenye kipato cha muda fulani, kama ni cha mwezi au ni cha mwaka and so on. Lakini akiba yoyote ambayo inakaa tu vivyo pia bila kufanyiwa kazi, kwa taaluma za fedha wanasema ni fedha ambayo inapotea. Kwa hiyo akiba pia unaigawanya katika matumizi ya aina mbili. Kuna akiba ambayo unataka uitumie kwa ajili ya uwekezaji, lakini kuna akiba ambayo itaitumia katika mambo mengine yajayo au mambo ambayo huyategemei. Kwa mfano, unaweza ukapata ugonjwa ukahitaji kutumia kiasi fulani kikubwa cha fedha, akiba yako itakusaidia. Unajua kwamba baadaye watoto wangu watakuwa wamekuwa umri fulani, watakuwa kiwango fulani cha elimu ambacho kitanigharimu kiasi fulani kikubwa cha fedha, utaitumia hiyo kama akiba. Lakini kuna kile kiwango kingine ambacho unasema sasa hiki nitakitumia kwa ajili ya kuzalisha zaidi, ili sasa huu uwe ni mtaji wangu. Hilo nalo ni la msingi. Kama nilivyosema, ili kupunguza ile kazi, hali ambayo unakuwa unahitaji wakati mwingine kukopa pale ambapo pengine si msingi sana kukopa, au pale ambapo gharama za kukopa zinakuwa ni kubwa mno. Sasa ufanye nini? Kuna watu wengine wameweka utaratibu ambapo akishapata kipato chake tu moja kwa moja ameshakata kiasi fulani, ama ni kwa benki au whatever, anaweka katika akaunti ambayo inasema kwamba hiki ni kiwango changu ambacho kina save. Sasa hiyo tunasema ni muhimu kwa mtu ambaye tunasema control yake ni ndogo. Kuna mwingine ukishaiona fedha tu unataka uitumie yote. Sasa ukishajijua una hali hiyo, basi tafuta sehemu ambayo ukiiweka hutaiona, ili usiweze kupata kile kishawishi cha kusema kwamba nitaitumia. Sio kwamba naanza kufanya biashara hapa, ila tulipata mtoa mada kutoka benki yetu ya Mkombozi. Sasa tuna benki, kwa nini tusitumie kwa mambo kama hayo? Angalau tuweke hizi savings zetu huko, hizo akiba zetu huko.
Lakini tuwe makini. Mwanzoni nilisema kwamba katika kuinua kipato hili ni jukumu la kila mmoja. Kuna wakati ambapo tunakuwa na mahitaji ya watu wengine ambao wanatuangalia sisi, ila sisi tunajisahau, tunakuwa hatuoni au hatuoni kwamba tuna wajibu fulani wa kuweza kuwasaidia, au kwamba akiba hizi tunazotaka kuziweka wakati mwingine zinakuwa zina matumizi yanakuja na yanatuhitaji sisi tujitoe, ila tunajisahau. Itakuwa ni jambo la ajabu unapokuwa una wahitaji ndani ya nyumba, ndani ya familia, ndani ya jumuiya, lakini wewe bado unaendelea kukikuza tu kile kibubu chako ambacho umekiweka ukisahau mahitaji ya hao wengine. Tunasoma katika Biblia, Yesu alikutupa ule mfano wa yule mtu ambaye alizivunja ghala zake akajenga kubwa zaidi, akaweka, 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 akajaza. Akasema sasa roho yangu itulie ifurahi, manake ghala zangu zimefanya nini? Zimejaa. Yesu alimwambiaje? Pumbavu wewe, usikuwa naitaka roho yako. Tusifike katika hali hiyo na wakati tunao wahitaji katika maeneo yetu, katika familia zetu, katika jumuiya zetu. Tuwatumie kuwasaidia, kwa sababu kuinua kipato vile vile pia kuna maanisha wale ambao wanakuzunguka pia wana kipato kizuri, wanaweza kumudu maisha yao. Itakupunguzia mzigo wewe, sio mzigo tu wa kusema ni mzigo wa fedha, kusema kwamba unawasaidia, lakini hata ule mzigo tu wa kisaikolojia wewe kufikiria kwamba mimi nimejaa sana hapa, lakini kuna mtu yuko hapo unasema sasa nimsaidie au nisimsaidie? Hebu ngoja basi nione kama atawahi kupita ili asinione. Hata saikolojia zetu zitakaa sawa, kwa sababu kila anayetuzunguka katika maeneo yetu yupo katika hali ambayo ni nzuri. Naomba nihitimishe sababu ya muda. Tunapozungumzia kuboresha vipato vya familia yetu, narudia na tutambue kwamba matendo yetu, juhudi zetu na yale yote ambayo tunayafanya ni vitu ambavyo vinafanyika katika umoja. Tuna hiyo kitu tunachokiita collective responsibility, wajibu wa pamoja wa kukuza vipato. Tutambue kwamba tunapolipia huduma au tunapolipia kazi fulani, kuna juhudi fulani ambayo imewekwa na mtu mwingine. Tuvilipie kwa haki, kwa sababu ndicho chanzo cha kipato cha huyu ambaye na yeye anatamani kujiinua kiuchumi. Lakini vile vile pia tutambue kwamba katika jambo lolote ambalo tunataka kulifanya, iwe ni biashara au iwe ni ajira, tunahitaji kuwa na ujuzi, na ujuzi tunajipata kwa kujifunza kutoka kwa wengine, lakini vile vile pia kufanya mazoezi ya kuweza kujipatia huo ujuzi kwa kadiri ambavyo tunaufanya. Tumsifu Yesu Kristo.